Asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Sisi tunatarajia Krismasi. Sisi tunatarajia mfalme ambaye atakuja kuwa pamoja nasi. Na mama, ushuhuda yako ni ya kwamba Mungu ako pamoja nawe. Miein popote. Mara ya kwanza tulikuja ulikuwa huko, sasa uko hapa, una nguvu mpya, hata umeanza kutembea, ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Uniruhusu niseme ya kwamba hii injili iliandikwa na Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza kifungu cha 18 mpaka 25. Aliwaandikia Wayahudi watarajie mfalme ambaye atakuja kuwa pamoja na wao. Jambo la kwanza, mfalme ambaye yuko pamoja naye, mpango wake unapita mawazo ya wanadamu. Watu wamekupangia mengi, lakini kenye Mungu amepanga ni tofauti. Wengine wanaweza sema utaenda chini, lakini Mungu anasema utainuka katika jina la Yesu Kristo. Yusufu akaambiwa na malaika, mimba ya Maria ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata yeye alishangaa kwa sababu mpango wa Mungu na mfalme ambaye anakuja kwa kwetu, mpango wake unapita mawazo ya mwanadamu. Yeye ndio anaponya, yeye ndio anabariki, yeye ndio anafungua njia. Hata leo tumefungua hii nyumba na kesho unasherehekea Krismasi kwa sababu mpango wa Mungu na mfalme pamoja nasi anapita mawazo ya wanadamu. Kitu cha pili, anataka tumtii. Yusufu akafanya vile alivyoambiwa na malaika, alitii. Ukitaka kubarikiwa lazima utii. Hata sisi tunatii kwa sababu tunaitwa na Mungu kutubu, kunyenyekea na kumwabudu wakati huu, na ukitii ndio unapokea baraka. Yusufu alipotii akakuwa baba mzazi wa Yesu Kristo, na hata mpaka leo tunamhubiri kwa sababu alitii. Hata wewe mama, watu wakitoa ushuhuda, si Yusufu, hata wakitoa ushuhuda watatoa ushuhuda yako, ulitii neno la Mungu. Na huyu mama ameshika imani muda hiyo yote, na ninasema ya kwamba baraka, Mungu yule mfalme ambaye yuko pamoja nasi anatubariki tukitii. Jambo la mwisho, huyu mfalme ambaye yuko pamoja nasi, yeye mpango wake wa uokovu lazima utimie. Kwa nini? Kwa sababu yale aliyotabiri ya kwamba bikira atamzaa mwana ilitimia, na hata chenye anasema kwa maisha yetu ni lazima itatimia. Krismasi na siku zingine anasema miyein popote, hatawahi kutuacha na hatawahi kukuacha mama. Unabii ambaye ametoa ni ya kwamba atakuinua, atakubariki, atakuongoza, na Mungu ni mwaminifu. Kerasta Yesu. Jambo la pili, yeye jina lake ataitwa Yesu kwa sababu ataokoa watu kutokana na dhambi zao. Yesu ni Mwokozi mpaka leo. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Jambo la tatu, yeye ni Emmanueli, Mungu pamoja nasi. Mungu akuwe na wewe Krismasi. Krismasi watu wanatafuta kuwa karibu na chapati, mandazi, na wale wa huko juu jenye tukugana, lakini sisi wa Kristo miyein kobotechi, Emmanueli, Mungu pamoja nasi. Ndio bado tunaimba kama tunaimba wimbo wa Krismasi. Na tukiimba wimbo wa Krismasi tunasema njoni na furaha enyi wa imani, njoni Bethlehemu upesi. Amezaliwa jumbe wa mbinguni, njoni tumwabudu, njoni tumwabudu.
Mama Emmanueli awe pamoja nawe, kokonin nguruk, mewe shet, me utaambia watu ushuhuda, kwa sababu mi yeyin kobote. Mfalme ambaye anakuja, amekuja kuwa pamoja nasi. Na tuombe. Maneno ambayo